Agwe. Dada, nadhani sasa tumekaribia, ila nilikuwa naomba tena kwa mara nyingine mnipe dakika moja nikapunguze uzito, alafu ndo tuje tuelekee kwa yule mtu.
Sawa, hamna shida, tunakusubiria.
Wai, usichelewe kurudi.
Izuka kapyeja dedelenya ng'ombe 24 pyeje na mapembe gabugololoke. Sasa wapanda lume lwa makingilima olwe vita na yabakaga. Kama ni vita umechokoza moto. Amakema gwashikweji egatega kwamini olenga gonsha uli mwiyo kashina gogo kaya ule yesanga hange. Amakema ganshikweji gatega kwamini obusaliti obusaliti olegwa buletawala. Ngolo olenkewane ilo lizoko kaya naleko chimichimu hokomana geki okomyone nio hokomana geki oneneho machimu kwengela bulungu ya shigamba ahanzega.
Rozi, kuanzia sasa huyu mtu simwamini, ila nina wazo.
Wazo gani hilo?
Wazo langu nilitaka ujifanye kama umekufa, alafu mimi nijifiche, alafu atakavyokuja tuone atachukua maamuzi gani.
Ni kweli, hilo ni wazo zuri, itabidi tufanye hivyo.
Sawa, unaweza ukalala.
Machimu.
Kimba na seke, kimba na lele, ila na seke kidogo. Asante Mungu, asante mganga Mashundu, kwa sababu mmejibu maombi yangu. Amekufa. Kafara ya kwanza tayari, bado ile dume dume sijui limekimbilia wapi. Hapa nikimaliza hatuna mgogo. Agwe agwe.
Tayari. Ila Mungu nakushukuru sana kwa sababu ninaona sasa naelekea kuwa star. Nyimbo zangu zitakuwa zinasikilizwa kwa kila mahali. Au afu nikiwa star naimba tu nyimbo mbili naanza movie, naanza kuigiza movie. Hii nikiigiza movie napata hela kutoka kwenye Umoja Movie, Umoja Movie na movie.
Pole sana kwa kumpoteza mke wako, ila kuna jambo kubwa linakuja zaidi ya hilo ulilonalo. Unakumbuka miaka miwili iliyopita kuna mtu mlimfukuza hapa kijijini. Huyo mtu kaandaa watu kwa ajili ya kuja kukuua. Hivi tunavyoongea, hawa watu wako msituni wanakufuata wewe kwa ajili ya kukuangamiza, maana huyo mtu hawezi kurudi bila kukuangamiza wewe. Kuwa makini kuanzia sasa.
Najua unajiuliza huyo mtu ni nani, ila tunayemzungumzia hapa ni Mashundu. Na hivi karibuni msituni damu zitamwagika, ambayo ni kafara ya Mashundu. Hivyo zingatia na ukae kwa makini zaidi.
Nakuwa nampelekea hata mwanangu Pauma Season. Kwa sababu Pauma Season wanarusha season, hawarushi nyimbo. Tayari! Mkolosai Zengo mwana wa Zengo superstar. Fuck you Mgogo. Naenda kumalizia Mgogo. Ila hata hivyo na upwiru sijui ni mbake. Ng'ombe azeeki maini bana. Naweza nikabaka Mashundu akaniambia mashairi tuliyakosea. Nikaa nimefeli. Huyu atabakwa na fisi. Fisi lazima wakubake wewe. Si Mashundu alikuwa anakuchekea, eti Mashundu. Mgogo alikuwa anakuchekea na mimi nilikuwa nakuchekea. Unaliwa na fisi. Lazima wakubake kwanza, fisi ndo anakula mwili wako. Nenda nikamtafute Mgogo. Mgogo.
Lakini usijali, tuko pamoja na wewe, tutakusaidia.
Lakini usijali, tuko pamoja na wewe, tutakusaidia.
Lozi, nilikwambia huyu mtu sio mzuri kwetu.
Ni kweli kabisa, wazo lako liko sahihi.
Sawa.
Sasa tunaelekea huku au huku?
Tunajua kilicholeta huku msituni, lakini tu tungependa kuambia kwamba mmedanganywa. Huyo mtu aliambia mje huku, ana lengo lake, anataka kuwatoa nyie kafara ili aje afanye mapinduzi kwenye hichi kijiji. Ningewashauri tu mrudishe roho zenu mjini mapema, Alafu kingine kakaangu, na kuona unahitaji ustaa. Ustaa utafuti kwa njia hiyo. Muamini Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndio funguo ya kila kitu kwenye hii dunia. Naomba urudi ulikotoka ukafanye ibada. Mtegemee Mwenyezi Mungu akuepushe na haya majaribu yote. Rudisheni roho zenu mjini ikiwa bado mko hai, kuliko msubiri kuangamia pasipo na mafanikio yoyote yale.
Ingependeza zaidi mwanze safari ya kurudi sasa hivi.
Inawezekana walichokisema ni kweli.
Hapana kaka, hawa wadada wapo kwa ajili ya kututisha tu, na hakuna ukweli wowote unaoendelea hapa. Cha msingi hakuna ukata tamaa. Kama unavyojua kwenye mafanikio huwa vikwazo havikosekani. Cha kukuomba, naomba tuendelee na safari yetu. Mimi niko pamoja na wewe mpaka pale ndoto yako wewe kuwa superstar ikamilike.
Asante sana mdogo wangu, ndio maana nakupenda sana.
Sawa, tunaweza kwenda.